Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Maana shetani siye hawezi fanana na wewe. Njoo Rasuli ndotoni nikuone ayani, njoo Rasuli ndotoni nikuone ayani. Ya habibi ya Muhammad, njoo Rasuli nikuone. Ya habibi ya Muhammad, njoo Rasuli nikuone. Ningeli kuwa na mali, ningeli zuru Madina, tatizo yangu hali hali, pesa ya kujia sina. Ningeli kuwa na mali, ningeli zuru Madina, tatizo yangu hali hali, pesa ya kujia sina. Njoo Rasuli, njoo ndotoni nikuone ayani. Njoo Rasuli, njoo ndotoni nikuone ayani. Nikuone Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Nilitamani kukuona ila upo mbali sana. Nilitamani kukuona ila upo mbali sana. Wale Marhaba.
أنت تعلم كيف حالي.
Marhaba. Sallallahu ala Muhammad.
مرحبا.
Salawatullahi alayhi wa sallam.
الله حسني لا حسيني.
Marhaba.
الله vipenzi vya kila
Marhaba. Sallallahu ala Muhammad.
مرحبا.
Salawatullahi alayhi wa sallam.
مرحبا.
Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad, asaliwe Bwana Mtume Muhammad, asaliwe tena Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Tamani, tamani mauti kama wewe ni kweli. Tamani, tamani mauti kama wewe ni kweli. Wala hamutayatamani mauti, sababu nini? Ni mudhalimu kama ni mkweli. Tamani,
Kwa ajili ya kusikiliza piramidi na kujua nini piramidi na nini tumewaandalia kwa ajili ya piramidi. Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya hafla hii fupi ambayo imetukutanisha hapa. Lau tungelikuwa ni matakwa yetu, basi bila shaka nafikiri hili tukio lisingelikuwepo, ila kwa sababu tuko kwenye radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuko kwenye mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana jambo hili limekuwa, lakini pia ndio maana jambo hili limepata hudhuri hii, japokuwa ni ya ghafla, lakini pia japokuwa ni hudhuri tulihitaji ya uchache zaidi, lakini kwa mapenzi ya watu naona namna tulivyo tuongeza vitu, lakini tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Nafahamu pia kila mmoja anafahamu piramid ni nini. Huenda amewahi kusikia, lakini pia huenda amewahi kusoma sehemu kwenye vitabu, kwenye Google na sehemu zingine, lakini pia wengine huenda wamewahi kuziona kwa macho yao. Wako watu ambao wameshaziona piramidi hizi kwa macho yao, na ndio maana hata mwenyekiti wetu wa JMAT Sheikh Alhadi naye pia alihitaji kushiriki sana kwenye jambo hili kwa sababu tu yeye alishaziona piramidi kwa macho yake, lakini pia alishawahi kutembelea kule kwenye zile piramidi. Kwa hiyo wako watu ambao wameziona piramidi hizi, lakini pia kwa maana kwetu sisi pyramid ni title tu ya hafla ambayo tumeileta kwenu kwa ajili ya kuwafurahisha, kuwaburudisha, kubwa zaidi kutoka na elimu kwenye jambo hili ambayo itatunufaisha sisi na vizazi vyetu hapo mbeleni. Kabla ya kuendelea, kwanza naomba walau tutumie dakika moja kusikiliza makala fupi ambayo ikielezea pyramids ili tuelewe na tuwe pamoja kwenye kile ambacho ningependa kukiwasilisha kwenu kwa niaba ya timu yetu nzima. Nikuombe fundi mitambo uniwekee makala fupi ya dakika moja na sisi sote tuisikilize ili tuweze kujua kwa ufupi nini pyramid.
Anaitwa mwa maajabu saba. Miongoni mwa maajabu saba ya ulimwengu, basi mojawapo ni hili la pyramids zilizopo nchini Misri. Haya ni majengo makubwa yaliyojengwa kwa ajili ya kuwazika mafarao watawala wa kale wa Misri, yani ni makaburi ya wafalme wa Kimisri wa zamani. Kulingana na makala iliyochapishwa katika National Geographic, Wamisri waliamini kwamba mafarao wangeishi mbinguni iwapo miili yao ingehifadhiwa. Ndio maana mafarao hao walijenga majengo haya makubwa, na walipokuwa wakifariki walikaushwa pamoja na kuzikwa na mali nyingi kwa zama hizo. Waliamini kuwa wangeishi mbinguni ikiwa miili yao itahifadhiwa. Hivyo majengo hayo ni njia ya kuwapeleka kwenye maisha mengine baada ya maisha haya ya dunia. Hii inafikirisha sana kwa watu wenye akili. Unapoitembelea Misri, neno la kwanza kukutana nalo ni mithluka kal ulu, yani mfano wako hapa ni mara elfu zaidi. Wa Misri bwana, wakati wao wana pyramid, sisi tuna Kilimanjaro, Zanzibar, mbuga za wanyama na kadhalika. Hakika sisi kama Watanzania tunayo ya kujivunia. Sisi si mabingwa bwana.
The Pyramid, Kilimanjaro yetu, Zanzibar yetu, tamaduni zetu kwa watu wetu. Hii ni show ya kibingwa.
Sisi kwa sababu ni mabingwa tumekutana hapa. Lengo ni kwa sababu sisi ni mabingwa na piramidi ni show ya mabingwa ambayo tunakwenda kuwajuza mbele yenu. Kabla sisi kwanza kama Hurairah Classic Tanzania tumeweka show hii kwenye title ya Pyramid yenye hashtag ya Kilimanjaro yetu, Zanzibar yetu, tamaduni zetu kwa watu wetu, misitu yetu, fahari yetu, na pyramids na hashtag zake ni sanaa ambayo sisi tumeamua kuitumia kwa ajili ya kutuunganisha mataifa mawili yenye historia kubwa za kiutawala Na vivutio ambavyo vinahitaji kusemewa vizuri ili vizazi vya sasa vielewe na kutunza kumbukumbu za maisha pamoja na tamaduni za nchi hizi mbili kupitia sanaa hii tunayotarajia kwenda kuionyesha. Aidha, Pyramid ni njia mojawapo ya kusogea kwenye utajo wa ulimwengu wa fani hii ya kasida duniani, sababu tunaamini kupitia onyesho hili litatupa fursa ya watu wengi kutoka nje kuwa na shauku ya kutaka kujua nini kitafanyika kwenye Pyramid ikiwa inafanywa kwenye ardhi ya Tanzania, tena na Watanzania, sababu Pyramid ni moja ya maajabu saba ya dunia kama ilivyoandikwa vitabuni kwenye makala mbalimbali za watafiti wakubwa duniani. Kupitia ufuatiliaji huu wa onyesho hili la Pyramids, tunaamini tutakapopitisha ujumbe wetu duniani wa kuonyesha, kutangaza na kuvisemea vitu vyetu na vivutio vyetu, ili dunia pia ikaona urithi wa thamani na fahari tulionayo sisi kama Watanzania, lakini nasi kama wananchi kuvilinda na kuviengaenga visipotee, sababu hivi ndivyo vinavyotutambulisha nje ya nchi yetu na kuvutia watu wengi kuja hapa nchini. Piramidi haiwezi kukamilika bila kupatikana Misri. Uongo uongo. Piramidi haiwezi kukamilika bila kupatikana Misri atakayewakilisha Wamisri wenziwe kwenye onyesho hili, nasi tukamweleza na kumwonyesha vile tulivyonavyo katika uzuri wa nchi yetu. Sisi tutakuwa na Masri ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kutuonyesha vitu vyake au vitu vyao ambavyo wao kama Wamisri wanavyo, lakini pia sisi tukamuonyesha vitu vyetu. Ukiachilia mbali wa Misri kuwa niseme ni kitovu cha mambo ya makamati, lakini pia kwetu sisi huku wa Misri ni waalimu zetu, kwa sababu mashehe wetu wengi wamesoma Masri, wamesoma Azhar Sharif, lakini pia wasomaji wetu wengi ukisikia wanawaiga wasomaji basi ujue wanachukua nakala za wasomaji wa Masri wa kipindi hiko, wakiwemo kina Abdul Basit na wengineo. Kwa hiyo Misri kwetu sisi ni sehemu ya waalimu, lakini pamoja na kuwa wao ni waalimu, sisi pia tunavyo vitu vyetu vya kuwaonyesha kama talanta, lakini pia ni kuwaonyesha ule ujuzi ambao sisi pia nasi tunao ambao tumebarikiwa, ikiwemo sauti, watu wa ala na kadhalika. Duniani huwa wanatushangaa kwa sababu sisi ni watu ambao tunatumia zaidi kichwa kuliko kusoma. Yaani tunatumia zaidi vichwa vyetu kuliko kusoma, na huwa wanastaajabu kwa nini tunaweza kusoma matamshi ya Kiarabu ila hali hatujui Kiarabu, lakini pia kwa nini tunapiga ala za music ambazo wenzetu huwa wanasoma kwa madarasa, lakini pia huwa wanasoma wakati wanazipiga, yani kila mmoja anachokipiga ameandikiwa. Lakini kwetu sisi tuna uwezo wa kupiga dakika 40 mpaka lisaa pasi na kutazama note music. Tunao uwezo wa kuimba track ya lisaa pasi na kutazama kwenye karatasi, kwa sababu sisi kama Watanzania tumebarikiwa hifdhi, lakini pia tumebarikiwa lahaja nzuri ya Kiarabu, kwa sababu hapa pia walipita Waarabu. Lakini pia sisi tutakwenda kote lakini pia kwa sababu na sisi pia ni mabingwa wa vitu hivyo, na show hii ni ya kibingwa, ndio maana tumewaambia kwamba watu wanakuja kwenye show ya kibingwa. Tutakutana na Masri na sisi ni Watanzania, lakini tutapeana vitu, tutabadilishana yale mambo ambayo sisi tumeamua kuwaletea kwenu. Kabla sijaendelea, niwaombe sasa, maana tunaweza tukazungumza alafu kile tunachotaka tukizungumze hakiingia akilini. Mimi kwanza kabla hatujaendelea ni muombe tena kwa heshima zenu, wageni wetu rasmi, wageni wetu wa heshima, tuwatambulishe mwimbaji wetu Kwa mara ya kwanza mwimbaji huyu bingwa ambaye anakuja kwenye jukwaa la mabingwa mbele ya mabingwa watakaohudhuria kwenye show ya kibingwa. Na hapa pia tutamtambulisha kibingwa. Ni kuombe Alhabib Abdeo uniletee walau kwanza niombe kabla hatujafanya wasifu wake tumzindue mgeni wetu, na niwaombe kwa taklifu, niwaombe meza zetu hizi mbili zitasogea hapa mbele ili tupate kumtambulisha mgeni wetu huyu. Ni kuombe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti usimame na jopo lako ukiongozana na Alhabib Aywa Firdaus na mkurugenzi wetu Manager Doto, tusogee hapa. Lakini pia kwenye meza yetu hapa ni kuombe Ukhti Fatma na jopo lako, tutasogea hapa. Sisi kazi yetu itakuwa ni moja tu, kupachua haya mapazia ambayo yamewekwa mbele yetu ili tuweze kumtambulisha mgeni wetu huyo na tutoe wasifu wake mbele yenu. Niwaombe kwa taklifu, poleni, lakini tusogee hapa kidogo ili tuweze kupata hili tukio. Na tukio hili mgeni wetu analitazama pia live kwa sababu na yeye pia ni bingwa. Haya, wanaume tutakuwa upande ule na jopo la mratibu tutakuwa upande huu, ili nafikiri tu count ili tuweze kulifungua tukio, tumhudhurishe mgeni wetu. Tutahesabu kuanzia 10 na tunaanza kutoka sasa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Karibuni. Huyo ni mgeni wetu anaitwa Muhammad Yusuf, ambaye Muhammad Yusuf huyo atakuja hapa kama sehemu ya mabingwa, na kutoka kwake Masri kuja hapa ni kwa ajili ya show ya mabingwa, ambapo tutakuwa naye hapa kwa takriban masiku 6 mpaka 7. Niwaombe tukaketi. Niwaombe tukaketi. Poleni. Huyo mgeni wetu niombe sasa Babdeo tupate wasifu wake.
Miaka 24, ni raia wa Misri. Yupo kwenye orodha ya waimbaji wa kaswida wanaosikilizwa zaidi duniani kwa sasa. Ameshiriki kwenye majukwaa makubwa katika nchi mbalimbali na waimbaji wakubwa wa kaswida duniani. Ana jumla ya subscribers 1,850,000 kwenye mtandao wake wa YouTube na jumla ya watazamaji 231,988,367. Ana jumla ya wafuasi 604,000 kwenye Instagram. Hii ni mara yake ya kwanza kutumbuiza nchini Tanzania. Mohamed.
Na hiki kibanda kina keki kutoka kwa Sheri Keki, ambaye yeye ametuandalia keki hii kwa ajili ya Muhammad Yusuf, kwa ajili ya kumpokea. Na picha hizi Muhammad Yusuf anaziona ili iwe ni sehemu ya kumkaribisha pia kwenye ardhi yetu hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na picha mbili hizi, mgeni rasmi na jopo lako pamoja na maukhti wetu. Tutawaomba pia, tutasogea huku kwa ajili ya tukio hili baada ya wanaume kutoka. Niwaombe sasa mgeni rasmi hili tutalishusha, tusogee kwa hii. Tutalivuta au kama tuwahesabie. Okay. Tutahesabu kuanzia 10 pia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Shukran sana. Shukran sana. Hiyo ni keki ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Muhammad Yusuf.
Kwa hiyo sisi tutakwenda pale, mgeni rasmi utakata, ikiwa ni mpenzi wa keki utatoka nayo, ikiwa una matatizo ya sukari nayo pia unaacha. Usije ukaingia kwenye mkumbo tukaenda kuleta shida baadaye. Kwa hiyo nikuombe mgeni rasmi utapita hapo pande kwa niaba ya mgeni rasmi.
Yes. Ya rasmi kataji keki mzuri.
Kabisa, shukrani sana. Hizo keki sasa unaweza tu ukaitia kwenye stick. Unaweza ukaitia kwenye stick. Kwa maana hapo utachukua stick moja utatoka nayo, utatuongoza tu, na wengine pia hivyo hivyo. Firdaus. Yes, hapa tunaona moja kwa moja. Yes. Mwalimu Abdullah.
Okay.
Watu wa chakula naomba tuweke vitu vizuri.
Sharifu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.